Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamezidi kuwa mengi sana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kueleza kwamba bwana, kwa mujibu wa kile ambacho amekisema Hamisa Mobetto, Mange Kimambi amekuja na kusema hapa kwenye Instagram yake kwamba Hamisa kadai mkemia mkuu wa serikali aliweza kutoa majibu kwamba asilimia 99.9 Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mange Kimambi akadai kwamba kama Diamond Platnumz kweli anaamini Dylan sio mtoto wake, basi aweze pia kukanusha kuwa hakupewa majibu na mkemia mkuu wa serikali ya kumhakikishia kuwa Dylan ni wa kwake. Yakaja akasema kwamba ila Hamisa bwana akazingua bwana. Sasa alikuwa anajua Diamond Platnumz yuko na Zari, bado alikuwa kwamba lakini bado akamkubali na akakubali pia kumzalia, na bado alikuwa amefichwa na yeye anamprotect Diamond Platnumz kama anavyosema. Sasa kwa nini aumie alivyomkana? Alitakiwa acheze kama Pele. Ushajua wewe ume chip in kwenye mahusiano ya watu, alafu unataka wife treatment from where from who? Wenzio msanii alikuwa zake kwamba mwenzio msanii alikuwa zake anakuza jina Uganda huko kwao kwa Zari Boss Lady. Wewe unataka akubali mimba ili iweje wakati umemkuta mwenzio? Ulitakiwa ujikaze kwa sababu chumbani anamkubali mwanao, anakukubali na wewe, huone alivyokuwa akiwa na wewe ndani, hakuna tofauti. Sasa wewe ulitaka Watanzania tujue what for, yani ulitakiwa uplay low, yani mpaka watakapo tengana na Zari Boss Lady ndo uwepo wako uonekane. Anyway, pole mwaya na hongera kwa ajili ya kumpambania mwanao. Sawa kwamba na ujasiri pia ulionao kumaliza utata ni na shauri Hamisa Mobetto pamoja na Diamond wakafanye paternity ya kwamba patent akatagi pale hawa wanaitwa ni patenti Court TV. Hapo ndipo tutapata ukweli, maana hakuna forgery kabisa, na Watanzania watakubali na kukuamini, watakukubali na kukuamini. Okay. Yakaja akasema kumbuka Zari naye pia alikuwa ni hawara tu na alimkuta Wema Sepetu. Kumbuka Diamond Platnumz alikuwa aliwahi kusema hajaoa, kwamba hajaoa na hawara hana mipaka. Anasema kwamba huwezi kuwa na mahusiano na mtu hamna ndoa wala kulipiwa bride price alafu useme kuwa ni mumeo. Sema kwamba kama ndivyo hivyo basi hata Wema Sepetu pia alikuwa ni mkewe. Hapa ninachokiona Diamond Platnumz ni playboy na bado hata wachezea wengi sana wasiojitambua. Kwa sasa kwamba pumba tuchoshe bwana, hebu tuache kushabikia vitu tusivyovijua ukweli. Anasema kwamba ukweli wanaojua wenyewe. Mkemia mkuu wa serikali unafikiri hawezi kudanganya? Yakaja akasema pia kwamba nilijua tu hii interview ni kuhusu Mwambino, haki silipii kabisa. Anasema kwamba madam leta tu umbea mwingine, tunajua Abigail Chams na Hamisa wana nafasi kwenye moyo wako, kwa hiyo sie hatujisumbui mwaya. Yakaja akasema kwamba da, nimeruka viunzi we hapa sasa nimefeli. Atanasema kwamba at last dada wa taifa, unanifanya ni download app. Yakaja akasema I love you Hamisa, kwa sababu kwamba hii kitu inaumiza sana. Kumuelewa Hamisa ni lazima uwe umepitia, but Mungu ni mwema. Kwa sababu kwamba tunajua huyu mchawi kama hana haja na Diamond Platnumz, mbona Diamond atoe nyimbo yeye akimbilie interview azime mapozi. Anasema watu tuna enjoy Mrs Noise Maker. Anasema kwamba Mrs manyanyaso, Mrs Complain na bado. Yakaja akasema kwamba mkemia mkuu wa serikali ya WEA Tanzania, hebu tuweni serious kidogo. Akaja akasema Mange Kimambi, hizi exclusive zianzie 50,000.
Maana huu umbea ni original kabisa na sio fake kama iPhone za makumbusho. Akaja akasema sasa nywele na mdomo vina uhusiano gani? Hapo ila wadada bwana mbinguni mtapasikia tu mbwa nyie. Kwa sababu kwamba hiyo pesa alopanda nayo ndege kwenda Marekani kufanya interview si amlee mtoto wako, si umlee mtoto wako jamani. Kwa nini ulazimishe baba ampende mtoto? Anasema kwamba hilo wewe mwachie Mungu. Yakaja akasema kwamba ongea na ulivompa pia usiache kuongea hapo, tunasubiria umwambie huyo mtangazaji uchwala. Yakaja akasema dada wa taifa, sisi tunataka kusikia kuhusu Kevin. Anasema kwamba tujue tuna mwani follow au tuendelee kuweka comment za makopa. Yakaja akasema kwamba nitatuma comment na utaziona na utasoma. Imenishangaza sana, yani unafanya interview ya kumtaja mtu fulani ili uingize hela, bado hujajitambua wewe Hamisa. Kaza kwamba Hamisa mbona kama anajilazimisha kuongelea mada hiyo, alafu macho yake yanasema kama hapendi kuongelea hiyo mada. So huyu hapa anasema Hamisa ni kama anajilazimisha kuongelea mada ambapo macho yake yanaonyesha hapendi kuongelea hiyo mada. Yakaja akasema pia kwamba unahitaji kufanyiwa nini, wacha kuchafua kijana wa mwenzio. Kwamba acha kuchafua kijana mwenzako. Wanawake nyie ni nyoka sana, mtoto afanani unalazimisha ili weje, umeachwa chika dada. Acha hizo bwana habari. Wakati yeye mwenyewe akatelekezwa na babake. Anasema mkuki kwa nguruwe, kwamba mkuki kwa kunguru mweusi tena poli. Anasema na bado hujasema. Yakaja akasema pia kwamba je, mnafikiri Diamond Platnumz ni mjinga kiasi hicho? Ana sababu ya kufanya hayo yote ambayo hiyo sababu hajaamua kuiongelea tu au kukimbilia kwenye interview kuongea. Sio kwamba ameamua kukaa kimya na maana yake, na kukaa kimya ni jibu tosha. Tuendelee tu kulea watoto wetu, maana watoto ni wa mama.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.